Kikosi cha Chechnya kinachoongozwa na Ramzan Kadyrov kimesema kwamba kipo tayari kuchukua nafasi ya Wagner katika eneo la Bakhmut na kwamba lipo tayari kushiriki ipasavyo katika vita huko nchini Ukraine likishirikiana na serikali ya Urusi chini ya Rais Vladimir Putin. Kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov amesema kundi la Wagner ambalo limekuwa likipigana pamoja na wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine limepata matokeo ya kuvutia, na hivyo wakati huu ambapo linaondoka katika eneo la Bakhmut ama katika uwanja wa vita, ni wazi lenyewe kundi la Chechnya lipo tayari kuchukua nafasi hiyo kupambana na wanajeshi wa Ukraine wakishirikiana na Urusi. Kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov, mshirika wa rais wa Urusi Vladimir Putin, anasema siku moja anapanga kuanzisha kampuni binafsi ya kijeshi kwa mtindo wa kikundi kama vile Wagner. Na katika chapisho kwenye Telegram, Kadyrov amesema kwamba kundi la Wagner ambalo limekuwa likipigana pamoja na wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine limepata matokeo ya kuvutia na kampuni hiyo ya kijeshi ya binafsi ni lazima ichukue nafasi ya Wagner katika eneo la Bakhmut. Wakati huduma yangu kwa serikali imekamilika, ninapanga kwa dhati kushindana na kaka yetu mpendwa Yevgeny Prigozhin na kuunda kampuni ya kijeshi ya kibinafsi, Kadyrov mwenye umri wa miaka 46 alisema, akiendelea kwamba nadhani yote yatafanikiwa. Vikosi vya Kadyrov na Prigozhin vinaongoza nchini Ukraine ambavyo kwa sehemu kubwa vinafanya kazi bila amri ya jeshi la Urusi. Wanaume hao wawili ni washirika wa dhati wa Vladimir Putin, lakini pia wamezungumza hadharani dhidi ya uongozi wa kijeshi wa Urusi. Kuongezeka kwa Wagner nje ya muungano wa amri za kijeshi za jadi za Urusi kumezua wasiwasi kati ya wanadiplomasia wa Magharibi kwamba vikundi kama hivyo vinaweza kuwa tishio kwa utulivu nchini Urusi. Kundi la Wagner limechukua nafasi kubwa katika vita huko nchini Ukraine na kuongoza mashambulizi ya miezi kadhaa katika mji wa mashariki wa Bakhmut katika eneo la Donetsk. Kadyrov, mtoto wa rais wa zamani wa Chechnya Ahmad Kadyrov, ambaye aliuawa katika shambulio la bomu la mwaka 2004 huko Grozny, ameunda muungano wa kimya kimya na Prigozhin. Wamekuwa wakikuza ukosoaji wa kila mmoja wa shaba ya kijeshi ya Urusi na kutoa wito wa kushtakiwa kwa nguvu zaidi kwa vita. Prigozhin, ambaye alitumia muongo wa mwisho wa Umoja wa Kisovieti gerezani kwa wizi na udanganyifu, amekuwa mshirika wa Putin kwa miaka mingi. Kampuni yake ya upishi ilifuta kandarasi ya serikali na kumpa jina la utani la mpikaji wa Putin, huku akituma mamluki wa Wagner kupigana pamoja na wanajeshi wa Urusi nchini Syria na kutatua migogoro barani Afrika ili kuendeleza maslahi ya kijiografia ya Urusi. Bwana Ramzan Kadyrov katika siku za hivi karibuni amekubali kusaini mkataba yeye pamoja na serikali kwamba yupo tayari kwa ajili ya mapambano yanayoongozwa na Urusi huko nchini Ukraine, na lengo lake ni kuona Urusi inapata ushindi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Anaamini wakati huu kama wataisaidia serikali, ni wazi wataweza kupambana na kuipa ushindi nchi yao ya Urusi, kwani wakati huu ambapo Urusi inaandamwa na watu wa Magharibi, ni wazi hakuna njia isipokuwa hata kampuni binafsi hasa zile zilizo na urafiki na Rais Vladimir Putin kuungana kwa pamoja kama ilivyofanya Wagner katika eneo la Bakhmut. Na vivyo hivyo hata kikosi hiki cha Chechnya kinaamua kufanya kazi kwa kushirikiana na vikosi vya serikali. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetia saini mkataba na kundi la Akhmat la vikosi maalum vya Chechen, kundi la wanamgambo linaloendesha mashambulizi ya Kremlin karibu na mji wa Marinka katika eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine. Tangazo hilo ambalo lilikuja siku ya Jumatatu, siku moja baada ya Yevgeny Prigozhin, mkuu wa kundi la Wagner na kikosi binafsi cha Urusi cha Wagner, alikataa kutia saini mkataba kama huo na alishaweka wazi kwamba kikosi chake kinaondoka katika eneo la Bakhmut. Mwisho wa orodha ya mikataba hiyo ni sehemu ya sheria mpya ya Urusi inayolenga kudhibiti majeshi ya kibinafsi yanayopigana kwa niaba ya Moscow nchini Ukraine. Agizo hilo linahitaji vitengo vyote vya kujitolea kusaini mikataba ifikapo Julai mosi na kuweka chini na kuwa chini ya udhibiti wa waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Bwana Sergei Shoigu. Kremlin imesema wapiganaji wa kujitolea watapata faida sawa na wanajeshi wa kawaida ikiwa watakubali sheria za kandarasi ya ulinzi. Nadhani hili ni jambo zuri sana, Kamanda wa Akhmat Apti Alaudinov alisema baada ya kiongozi wa kundi hilo Ramzan Kadyrov kukubali ofa hiyo. Aidha, aliongeza kuwa kundi lake limetayarisha na kutuma makumi ya maelfu ya watu wa kujitolea nchini Ukraine katika kipindi cha miezi 15 iliyopita. Kufikia sasa, kulingana na ripoti ya taasisi ya utafiti wa vita ISW, tank la wataalamu lenye makao yake makuu Washington DC limesema wapiganaji wa Chechnya wamefanya kazi katika maeneo yaliyo nyuma ya mstari wa mbele kufuatia kuhusika kwao katika vita vya umwagaji damu katika miji ya Ukraine ikiwa ni pamoja na Mariupol, Severodonetsk na Lysychansk. Lakini baada ya mapigano katika eneo la Belgorod, eneo la Urusi, kuzidi mapema mwezi huu, wanajeshi wa Kadyrov wameamriwa kuchukua jukumu kuu katika mapigano nchini Ukraine. ISW ilisema mwishoni mwa wiki kwamba Prigozhin amesema vitengo vyake havitatia saini mikataba yoyote na Shoigu na wakati huu vinaanza kujiondoa mapema kutoka katika eneo la Bakhmut, eneo ambalo litakuwa chini ya Bwana Ramzan Kadyrov wa kikosi cha Chechnya. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, basi endelea kuwa nasi wakati wote.